Now, despite the drama in Mumias, Raila and Oparanya proceeded with their journey to Kakamega, where Raila delivered his answer to President Uhuru Kenyatta on the allegations of corruption in cord-controlled counties. Robert Wanyonyi was there.
Even as he set foot in Kakamega County, the stage was already set for his biggest message of the day after President Uhuru Kenyatta slammed him in Webuye over alleged corruption in court strongholds.
Sasa jana Rais Uhuru Kenyatta alikuwa hapa mkoa wa Magharibi. Alipokuwa kule upande wa Kibabii akaongea akasema Raila ati kazi yake ni kupinga tu, kukosoa tu, haoni chochote mzuri ambacho serikali yangu inafanya. Mimi nimemweleza ati Rais Uhuru Kenyatta ni ndugu yangu mdogo. Nimemwambia ukifanya mazuri nitakusifu, lakini ukifanya mabaya nitakukosoa. Hii ndio kazi yangu, kukosoa na kutetea wananchi.
Addressing ODM party delegates in Kakamega today, Raila defended himself against sentiments by the president that he was the prime minister when the paper factory collapsed, instead hitting back that Uhuru was also the finance minister when Pan Paper went under.
Kwanza kwa upande ya Pan Paper tulikaa katika baraza ya mawaziri, Oparanya anaweza kuwa mshuhuda wangu Notuma, na tukapeleka mpango ya kufufusha Pan Paper. Pesa ilikuwa inatakikana, aliyekataa alikuwa ni waziri wa fedha wakati huo. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni nani?
It has been a week when Jubilee sustained a scathing onslaught on Raila Odinga, turning the tables after Raila's year-long anti-graft crusade.
Mtu ana ugonjwa ya ukimwi na wewe unampatia ati Panadol.
ODM Deputy Party Leader and Kakamega Governor Wycliffe Oparanya led other leaders from the region in laying the groundwork to ensure ODM wins the majority seats in Western in order to continue its dominance as the most popular party in the area.
Na kama jamii ya kutoka mkoa wa Magharibi, let us stand together. Na tusiwe na hii vitu ndogo ndogo hii ya hapa. Let us aim higher for the big seat.
Tunatambua kwamba chama ya ODM ndio iko na nguvu zaidi kule Bungoma. Hii chama nyingine nguvu yake imerudi chini sana.
The more than 3,000 ODM delegates resolved to endorse Raila Odinga as the party's presidential flag bearer in next year's general elections.
Tushaamua wewe ndio kiongozi wetu 2017 katika ballot ya 2017.
CORD leader Raila Odinga has completed his tour of Kakamega County by getting an endorsement from over 3,000 party delegates to vie for the president next year, with Kakamega Governor Wycliffe Oparanya condemning the incident that happened today in Mumias. Robert Wanyonyi, KTN News in Kakamega.